Hamjambo wandugu wapendwa, napenda niwaoneshe mfano huyu. Kuna somo fulani ambao tutajifunza hapa. Mnaona haya yote ni makaratasi ya aina moja, yote ni makaratasi ya aina moja, ni makaratasi ya aina moja. Hii ni mfano ya wanadamu. Sisi sote tuko hapa chini ya jua. Hii ni ulimwengu, lakini sio wote wameitwa na Mungu. Amesema waalikwa ni wengi, lakini wachaguliwa ni wachache. Waalikwa ni wengi, tena wote wanafanana, lakini wachaguliwa ni wachache. Namaanisha nini? Kwa haya makaratasi zote ambazo mmeona hapa ni mfano ya wanadamu. Alafu huyu hapa ni mfano wa Yesu. Ni mfano wa Yesu ambaye alisema katika kitabu ya Yohana sura yake ya 6 mstari wa 44. Inasema hakuna mtu ambaye amekuja kwangu asiyevutwa na Baba yangu. Yaani ni Baba ndiye anavuta watu kwake Yesu. Na kwa hiyo mfano tukiweka hao watu wote pamoja, alafu Yesu anapita, Yesu anapita, Yesu anapita, tunaona kuna mmoja ambaye amemshika, lakini wengine hawajamshika. Kuna mmoja ambaye amemshika, lakini mwingine hawajamshika. Ni nini imemfanya huyu ashike? Ni sababu kuna kitu ambayo ilikuwa imepatikana ndani yake na ikimvutia yeye kwenda kwa huyu magnet, yaani asumako. Huyu ni karatasi kama huyo mwingine, wote ni makaratasi, hakuna tofauti. Lakini kitu ambayo imemvutia yeye ashike hii magnet ni sababu ndani yake huyu karatasi kuna kitu ambayo iko ni singa iko hapo. Kuna kitu fulani ambayo imemfanya imvutie huyu asumako ashikamane naye. Na hii ni mfano wa Yesu wakati amekuja. Amesema nini? Katika Yohana sura yake ya 10 mstari wa 27, Yesu amesema, tulikuwa tukitumia hii mfano wa huyu asumako. Na Yesu anasema, kondoo wangu husikia sauti yangu, nami nawajua, nao hunifata, nami ninawapa uzima wa milele. Sasa wewe hauwezi ukamfuata Bwana Yesu kama hakuna hiyo sauti yake ndani mwako. Na hiyo sauti yake ikiwa ndani mwako, ni hiyo itakufanya wewe ujue vile ya kutofautisha sauti yake na sauti ambayo sio yake. Kwa mfano ambao tuliotizama hapa, kama vile Yesu alivyosema, hakuna mtu ambaye amekuja kwangu kama sio Baba yangu aliyenituma amemvutia kwangu, na mimi nitamfufua siku ya mwisho. Inamaanisha kama leo wewe ni Mkristo wa kweli, siongee tu watu ambao wanajiita Wakristo, kuna kitu ambayo iko ndani mwako ambayo imekuvutia wewe kumfuata Yesu. Na wakati umepata hiyo neema ya kujua sauti yake, usiende tena mahali ingine. Baki ukimshikilia Bwana wako. Baki ukifata neno la kweli kwa Bwana wako. Sababu mafundisho yote ambayo unasikia sio yote ambayo yanatoka kwa Mungu. Ndio kwa maana napenda nikufundishe siku ya leo, ujifunze kusikia sauti ambayo imetoka kwa Mungu na kujua sauti ambayo sio yake Mungu Baba. Kwa hiyo nataka nikupe mfano fulani. Kuna Ndugu mmoja alikuwa na shamba lake, na huyo ndugu alikuwa akifuga kuku, mbuzi na wanyama wengine wengine. Sasa kuna siku moja alikuwa akitembea nyuma ya nyumba yake, akakuta kuna yai. Akaiogota, akaenda akaweka hiyo yai pamoja na mayai zingine za kuku. Sasa kuku wakalalia mayai yote, wote wakakomaa pamoja. Wakati wa kutoka kwa mayai kulitoka tai, yaani eagle, na alikuwa ndani ya wale watoto wa kuku. Huyo eagle alikuwa kwa hiyo yai ambayo huyo ndugu aliogota nyuma ya nyumba yake. Sasa wakati walikomaa pamoja, watoto wote wa kuku na huyo mtoto wa tai iko pamoja nao. Wote wanakula pamoja, wanafanya mambo moja, wanalala pamoja. Lakini kuna kitu fulani ilikuwa ikimwambia huyo mtoto wa tai, mahali mimi ninapatikana hapa sio kwetu. Kuna kitu inaniambia mimi napasha kuwa juu ya hawa watu. Kuna kitu inanivutia ndani mwangu ikiniambia mimi siko mtu wa kula ya chakula ambayo ni ya uchafu uchafu, kukula chakula ambayo inapatikana kwa udongo. Basi siku zote akakuwa anaangalia juu huyo mtoto wa tai akisema, mbona mimi najisikia kwamba mimi napasha niende huko juu, sipashe kutembea pamoja na hawa. Lakini akaendelea kula chakula ya kuku kama kawaida. Alafu siku moja huyo mama tai akapita huko juu, akapiga nduru. Huyo mama wa kuku akaambia watoto wake, hey, kimbieni, mjifiche, mjifiche, tai anakuja, anakulaka kuku. Wote wakakimbia, na huyo tai naye akakimbia. Sasa huyo tai mahali ameenda kujificha, akasema, je, na mimi nimekimbia, lakini hiyo sauti ambayo nimesikia ni kama vile ilikuwa inaniita mimi. Ni sauti ambayo inasikilikana kwamba ni yale ambayo yako ndani mwangu. Si lazima mimi nikimbie, hiyo ni sauti ambayo inaniita. Ni kama vile ni sauti ya mzazi wangu. Ndio kwa maana Yesu anasema, kondoo wangu husikia sauti yangu, nami nawajua, nao unifuata. Siku zingine zikapita, mama kuku akaenda na watoto wake. Walikuwa wakikula chakula hapo nje, wakikula, wakikula, wakicheza. Alafu huyo tai tena akapita. Huyo tai mtoto akatizama juu, akaangalia, akasema, kuna kitu fulani ambayo inanisumbua ndani mwangu. Na hiyo kitu inaniambia kwamba mahali mimi ninapatikana, ndiyo hiyo mfano, mahali mimi ninapatikana ni huyu, ni hiyo tai anapita hapo juu. Kuna kitu ambayo inanivutia kwamba mimi siyo lazima nikae pamoja na hao wengine. Alafu hiyo kitu ambayo iko ndani ya huyu mama tai imepatikana ndani ya huyo mtoto tai. Ndiyo kwa maana wakati huyo tai amepita hapo juu, hiyo sauti ndani mwake inamwambia, hapana, wewe sio lazima uendelee kuishi na hao watu. Kuna kitu ya juu ambayo inatakikana wewe kwenda. Wewe haupashe kula chakula kwa udongo. Unapasha kuwa ukitembea huko juu sana. Wewe haupashe kutembea hapa chini. Na mabawa yako wewe unapasha uruke, unapasha uende mahali pa juu. Huyo mtoto tai, sababu alikuwa amekomaa na kuku, akaendelea kuishi pamoja nao. Sasa kila wakati alikuwa akimwona tai akipita, au wengine wanaenda wakijificha, yeye anabaki hapo akitizama, akitizama. Huyo tai akimuona naye anasema, huyo hapo ni mtoto wangu, huyo ni mwana wangu. Ameanza kushuka, ameanza kushuka. Huyo mtoto tai ameanza jaribu kuruka, lakini akashindwa. Ikabidi huyo mama tai akuje chini, na alipokuja huyo mtoto akapanda juu, wakaenda pamoja. Namaanisha nini?
Wewe kama ni Mkristo leo, si kwa kupenda kwako, ni sababu umezaliwa ukiwa Mkristo. Hiyo ni kitu ambao Mungu aliweka ndani mwako. Sasa wakati unasikia wokovu, wakati unasikia mambo ya injili ya kweli, ni kama kuna kitu ambayo imekuwa ndani mwako, alafu inavutia hiyo injili na kwambia, ndiyo, mimi si wa hapa chini, mimi ni wa huko juu. Sasa si lazima mimi niishi maisha kama hao wengine wanaishi. Si lazima mimi nifuatilie chakula hii ya hapa chini kama wengine wanavyokula, sababu mimi najua mimi ni wa huko juu. Sasa mwenendo wako wewe Mkristo si lazima ufanane mwenendo wa watu wengine ambao unaishi nao, sababu kitu ambao iko ndani mwako. Ndio kwa maana tukisoma katika kitabu ya Galatia sura yake ya 2 mstari wa 20, Paulo anasema mimi nimekufa na Kristo, sio mimi naishi, lakini ni Kristo anayeishi ndani mwangu. Huyo Kristo ndani mwako atakufanya ujue vile ya kutenganisha neno la kweli na neno ambao sio la kweli. Watumishi wengi siku za leo wanakuwa wanaambia watoto wa Mungu, wewe ukifanya dhambi umesamehewa, uko na wokovu. Wakati unafanya dhambi umeanguka, unapoteza wokovu. Siku tena unatubu, Mungu anakupa tena wokovu wake. Wakati tena umeacha tena hiyo njia, umeanguka, unapoteza hiyo wokovu. Huyo sio Mungu ambaye sisi tunamwabudu. Mungu wetu ambaye sisi tunamwabudu ni Mungu ambaye anajua siku zako zitakazokuja, anajua future yako. Akikupa wokovu wake, amesha samea yote ambao utafanya, na amesamehe kwa ukweli na hata kumbuka tena. Wakati wote anakutizama na kuona kwamba wewe ni kiumbe kipya kupitia damu ya Yesu. Na Yesu si kwamba atalipaka hizo deni, Yesu ameshalipa hiyo deni, sio kitu kia past, ya future, ni kitu ya past. Wokovu inakuja siku hii moja, siku ambao unapokea huyo ujumbe wa kweli na unaukubali, na ukikubali kwamba wewe ni mwanadamu. Hii mwili inaitwa Adam, yaani udongo. Kwa Kiebrania wanasema Adama, yaani hii ni udongo, uchafu. No matter what you do, hii mwili itabaki kuwa mwili. Unaweza ukajaribu yako yote, ujitakase kama vile utakavyofanya, ufanye mafungo ya 40 days, bado ungali mchafu mbele za Mungu. Hakuna kitu ambao unaweza fanya katika huu mwili utakaofurahisha mbele za Mungu. Kitu ambao unaweza fanya ni kuamua kumpokea Yesu Kristo, kupokea uzima na maisha ya Yesu Kristo. Sisi wa Kristo hatumpatie Yesu maisha yetu. Sisi tulikuwa tumehesabiwa kufa, hatuna maisha. Wewe ambao umekufa utampatia Yesu nini? Hiyo maisha ambayo ya uchafu wewe unataka kumpatia Yesu afanye nayo nini? Uko unakimbia responsibility, unataka kumpatia Yesu uchafu wako? Hapana. Sisi wa Kristo tunapokea uzima kutoka kwa Yesu. Hatumpatie Yesu maisha yetu. Hiyo ni uongo. Mtu akikwambia umupe Yesu maisha yako leo, kataa, umwambie hapana, mimi sina lazima ya kumpa Yesu maisha yangu. Mimi niko natafuta Yesu anipe maisha yake ikae ndani mwangu. Basi napenda nikukumbushe kwamba kama wewe ni Mkristo na umepata hiyo wokovu, hakuna mtu ambaye ataweza akaitoa ndani ya mikono yako, sababu tulisoma katika kitabu ya Yohana sura yake ya 10 mstari wa 27. Yesu anasema wanasikia sauti yangu, mimi nawajua, wananifuata na mimi nawapa uzima wa milele. Hakuna mtu atakaye wapokonya ndani ya mikono yangu. Baba yangu aliyenipa wao ni mkubwa kuliko wote, na hakuna mtu atakaye wapokonya ndani ya mikono ya Baba yangu. Kwa nini amesema mkono yangu tena anasema mkono wa Baba? Sababu mkono wake wa kimwili ndiyo mkono. Mkono wa Baba wa kiroho wa kimwili ndiyo mkono wa Yesu wa kimwili. Namaanisha hivi, Baba ana mkono wa kiroho, lakini mkono wa Baba wa kimwili ndiye Yesu Kristo. Ule ambaye Yesu ameshika ni ule ambaye Baba ameshika, na hakuna mtu atakayempokonya katika mikono yake Yesu. Kama umeshika wokovu, kama umepewa wokovu, Si kwamba wewe unashika wokovu, ni wokovu ndio unakushika. Ni wokovu ndio inakushika wewe. Hauwezi ukapoteza kitu ambacho kinakushika. Ni hiyo kitu ndio inaweza kukupoteza. Na Yesu amesema hakuna mtu atakayewapokonya. Hata uwe na nguvu gani hauwezi ukawatoa ndani ya mikono ya Yesu. Sio zambi, sio gari, sio nini, sio, hakuna mtu anaweza kutoa ndani ya mikono ya Yesu. Sasa wokovu ni mtu wa Yesu. Wokovu ni Yesu peke yake, sababu wakati Simeoni alimuona huyo mtoto akasema, hey, Baba, unaweza ukanichukua sasa, sababu macho yangu yameona wokovu wako. Na Yesu naye akahakikisha hayo alipoingia kwa nyumba ya ule mtu mfupi Zakayo, akasema leo wokovu imeingia nyumbani kwako. Zaburi sura ya 27, Daudi naye anasema Bwana ndiye mwokozi wangu, Bwana ndiye mwanga wangu na mwokozi wangu. Wokovu ni mtu, wokovu sio kitu ambao wewe unashika. Wokovu ndio unakushika wewe. Sasa wewe utapoteza ama ni yeye atapoteza? The typology ambao tuko nayo sisi na Mungu, sisi na Yesu, ni sisi ni wakondoo, yeye ni mchungaji. Sasa kati ya mchungaji na kondoo ni nani anapoteza mwingine? Wewe ukipotea sio kosa lako. Kama wewe ni mchafu, ni mchungaji ndiye hajakusafisha. Kazi ya kusafishwa sio yako wewe. Kazi ya kusafishwa, kazi ya kulishwa, kazi ya kutakaswa ni yeye anaifanya ndani yako. Usifate mafundisho yote ambao wanakuambia ni lazima ujitakase, ni lazima ukimbie zambi. Zambi inapatikana ndani ya mwili. Ukisoma katika kitabu ya Waroma sura yake ya 7 mstari wa 14, Paulo anasema yale ambayo mimi nataka kufanya siyafanya, lakini yale ambayo mimi sitaki kufanya nayafanya. Sababu zambi inapatikana ndani ya huyu udongo Adama. Sasa ujumbe wangu ni kwamba mtumishi yeyote ambaye anakuambia kimbia zambi, iko nakuambia kimbia mwili. Hii mwili utakimbia wapi? Hata Paulo naye alilalamika akasema, ni nani ataniokoa na huu mwili wa zambi? Kisha anasema, but thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Ndiyo habari ya wokovu hii. Kuna kitu iko ndani mwako. Kama umejaribu kwa nguvu zako zote kuacha zambi, lakini umeshindwa, ni sababu ni Mungu ndiyo ametufunga, ametuhukumu tubaki ndani ya zambi, ndani ya mwili, ili tumtegemee yeye peke kwa wokovu wa nafsi zetu. Wakati Mungu anakuokoa, anakutahiri, unatahiriwa, nafsi yako haikuwe tena inaambatana na mwili wako. Yale ambayo unafanya ndani ya mwili haihukumu tena nafsi yako. Ndio kwa maana wamesema, na wale ambao wanafanya dhambi ya uasherati wanafanya dhambi kwa mwili yao wenyewe. Tena huyo ni mwili wa nje, sio mwili wa ndani. Mwili wa ndani umeshaokolewa. Basi hii ni injili ya mabadiliko. Ukielewa hii, unakubali hii, wewe ni mchaguliwa. Na si lazima uendelee tena kula chakula ya kuku. Inabidi ukuje uanze kula chakula ya matais, chakula ya eagles. Sisi tunatembelea juu, hatutembelee kwa hii mambo ya msifanye hivi, msifanye hivi. Hayo mambo yanasikilikana kuwa na hekima ndani, lakini hayaepushe mwili kufanya uchafu. Ni mambo ambayo yanasikilikana kuwa vizuri, yanakupatia hofu, yanasema nikifanya hivi, nikivaa kanzu, nikifunika kichwa, mimi nitakuwa mtakatifu. Utakatifu hautokani na matendo yako. Utakatifu unatokana na Yesu Kristo ambaye anakusafisha kwa neno, hapana kwa matendo yako. Waraka wa kwanza wa Tesalonika mstari wake wa 5 sura yake ya 23, Yesu anasema nini?
Now may the God of peace himself sanctify you completely, and may your whole spirit, soul, and body be preserved blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. He who calls you is faithful. He will do it. Sio wewe, ni yeye. Ni yeye anaifanya. Na ukisoma katika kitabu ya Mathayo, no, Yohana 17:17, ukienda mpaka ku 19, anasema sanctify them by your word. Your word is truth. Is your word that sanctify them. Alafu ukienda 19 anasema I sanctify myself for them. Kwa nini? Sababu in the Old Testament walikuwa wanafanya, wanajisanctify. Tuko ndani ya New Testament wakati Yesu amesema I sanctify myself for them. Ukisoma Yohana sura yake ya 15 sura ya 3, Yesu anawaambia nyinyi ni safi, you are already pure, kwa sababu ya neno ambao mimi ninawaambia. Kwa nini mnajisumbua kutafuta tukimbie zambi, tukimbie zambi? Wote kimbia. Kama kuna mtu mmoja ambaye hakufanya zambi na ni Yesu. Wewe ukikuwa na hiyo nguvu ya kukimbia zambi, inaonyesha kwamba Yesu hayuko special. Ukikuwa na nguvu ya kuishi bila kufanya zambi, inaonyesha kwamba Yesu hakufanya kitu ya mshangao, sababu wewe unaweza kukimbia zambi. Sisi tumehukumiwa ndani ya zambi na ni Mungu ametufunga hapa. Ukisoma katika kitabu ya Waroma sura yake ya 11 mstari wa 32. Pia ukisoma katika kitabu ya Waroma sura yake ya 8 sura yake ya 20, utaona ni Mungu ametufunga hapo, ametufunga ndani ya zambi. Acha kuambia watu kimbieni zambi, kimbieni zambi. Mtakimbia zambi wewe? Hii zambi, science wanakuambia in a day a human being, the average human being has about 6,000 thoughts in a day. 6,000. Alafu wako in control of maybe 5. Vile utakula, mahali utalala, watoto wako, uende kukazi, uamke, utake shower. 6,000. Wewe unakuwa na in control. Do you know what you're thinking about? Anyway, but by the way, what are you thinking about? Worries about the future, worry about the past, worry about the present. Kisha wewe Mungu atakujudge based on what you thinking. You think wewe unaweza kujua vile ya kuomba msamaha ya hiyo 6,000 thought ambao unakuwa nao kwa siku. Tuache hayo. Tujifunze kumtegemea Yesu kwa wokovu. Wokovu ni yeye peke na ni yeye anakuokoa. Wewe ukitaka kuenda kwa matendo yako utakuwa unataka kumuonesha kwamba hakuna kitu anaweza kuweza. Damu yake ilifanya kazi bure, haiwezi, ni kama vile unakanyaga damu yake, unakanyaga roho wa neema. Tuache kufundisha watu mambo ya hivyo. Fundisheni injili ya kweli. Hii ndiyo injili ya kweli. Sababu injili kwanza maana yake ni good news. Wewe ukikuja kuambia mwenye zambi, acha, kimbia hiyo, kimbia zambi, acha kufanya hivyo, huyo mtu amesha enjoy masturbation, yani that's his last hope. Kisha unamwambia aikimbie, aone kama unamletea bad news. Lakini ukimpatia something ya kusubstitute ile kitu ambayo anafanya, unamwambia there is a good news. Bwana Yesu amekupenda, anataka akuchukue hii mizigo yako. Sababu alisema chukueni nara yangu, mzigo wangu ni mwepesi. Yale ambao wao watumishi wako wanaweka juu yako ni mazito, hauwezi ukayaweza. Chukua neema, chukua neema, achana na mambo ya sheria, hautaweza, hautatoka hapo kwa mzima. Anyways, Mungu awabariki. Sisi tunaitwa Sauti ya Mapinduzi ya Kikristo. Hatukuje kuwapatia hiyo mambo ya Yesu atakupa hii, Yesu amesema hii, utaenda safari. Hapana, tunaleta injili ya kweli. Mbarikiwe nyote katika jina la Yesu.